Sako TV, we make it happen.
Yes, mambo vipi kama kaa official Roycan_255. Karibu sana kwenye show. It's your boys, unajua zile. Eh bana, nipo na Ush Gang One Fashion.
Gang kama gang.
Inakuwa ni nini kaka?
Watu wanazingatia sana Kwa kawaida.
Kakaida. Unajua kitu kimoja cha kuzingatia ni kwamba hatupo wenyewe.
Yeah.
Huu hapa ni ugeni ambao hivi tumewalika au umekuja tu moja kwa moja?
Yaani huu hapa ni ugeni ambao tumeualika, yani ni special for sisi yani. Yani sio kwamba eti wamekuja wenyewe. Yani hii hapa ni special for sisi.
By the way, kuna vitu ambavyo labda watu watakuwa wanahitaji kuvijua kutoka kwa wanetu ambao tupo nao hapa. Ngoja before tujaenda huko, mimi nikuchape na hii moja ambayo ni muhimu sana kuijua kwa sababu tunaamini kwamba bila connection hatutoboi, si tupo zetu site ama nini. Sasa mimi ngoja nikuconnect na bosi wangu ambaye ni Kashindi Taxi Service. Ni moja kati ya makampuni ambayo anafanya kazi kwa ufanisi, kwa ubora wa kuaminika. Afu hii ni kampuni ya kimataifa. Jambo moja la kuzingatia ni hilo tu kwamba ikiwa una mahitaji ya tax return, ukiwa ushapata W2 yako kuanzia tarehe 29 mwezi huu, fanya kudondoka ofisi za KTS au pige simu namba hizo ambazo ziko hapo down kwa ajili ya kuona namna gani vipi unapata zile return zako, yale maokoto ambayo una deserve kupata kutoka serikalini. Tupo na ugeni bana. Wageni wetu karibuni sana.
Asante.
Maisha anasemaje?
Sawa.
Vipi safari zimefanyikaje ni mpaka mnadondoka hapa kati nini?
Safari ziko poa tu.
Kwa hiyo mlikubaliana mvae pinki nyote au ni mlijikuta tu asubuhi?
Hamna bana, tumejikuta tu.
Hamna. Ilitokea tu kama bahati mbaya.
Sio kwamba mlikubaliana.
Hamna bana.
Mbona kama una mashaka na hii pinki iliyovaliwa?
Unajua kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo vinakuwa vinafanyika, alafu mwisho wa siku mtu unakuwa unakataa kuwa wazi katika kile ambacho unachokifanya. Umeona? Kwa sababu jamaa so mpenzi wa kuvaa rangi ya pinki, sawa?
Hamna bana.
Alafu nashangaa yani imekuja kama pinki pinki fulani hivi. Umeona?
Wamekubaliana.
Yaani kama wamekubaliana fulani hivi. Yaani watu wamekaa wameongea bwana sema nini tunaingia KASACO tunadondoka KASACO sema nini?
Mtu tishe fulani na pinki hivi nini?
Pinki hivyo yani.
Hamna bana, usi tulivaa tu unajua eh.
Hivi katika rangi zote ambazo unazozipenda wewe tofauti na pinki, hivi ni rangi gani ambayo unaikubali sana?
Mimi waga nakubali nyeusi sana.
Unaikubali sana nyeusi. Hivi kwa nini nyeusi unaikubali?
Naipenda tu kwa sababu ndio nguo ambayo mimi niliiona ambayo waga ina iko vizuri kwa upande wangu.
Au zile.
Yeah.
Araton on this one.
Yes.
Araton, mi bado kuna vitu vingi nitataka kuvijua, lakini tuanze na hili ambalo ni moja ambalo ni la kwanza ambalo tupo nalo hapa.
Yes.
Umetuletea mgeni. Who is this by the way?
Huyu hapa ni msanii mpya ambao tumemsaini AfterAllBrand. Nafikiri kwamba niliwasiliana na Blaza hapa nikamwambia kwamba inatakiwa nije KASACO hapo. Blaza kanicheki. Nikamwambia basi poa uje kesho asubuhi kwa sababu tujue namna gani ya kumaliza hilo swala kwa sababu baadaye nitakuwa nipo busy na mambo mengine. Ikabidi basi poa nimtafute mwanadada hapa. Ndoke KASACO na ndo jinsi tumekuja hapa ya.
Safi. Tulitarajia kuja na timu nzima. Yeah, AfterAllBrand. But why this?
Hamna.
Why?
Wengine wapo, sema tu tukimaliza hapa maana kuna simu ambapo inatakiwa twende wote wasanii ndio walipo.
Yeah.
Ila mimi niliamua kwanza nije naye peke yake.
Uje mlete kwenye kamati. Kwa hiyo masuala mengine ya majina na nini itabidi atuambie yeye sasa.
Yeye mwenyewe.
Kwa tunaruhusiwa kuongea naye.
Yes.
Dada mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mara mwisho unaambiwa dada mambo ilikuwa ni lini?
Hey, ilikuwa ni jana.
Jana ndo kuna kashikaji kajichanganya dada mambo.
Yeah.
Safi. Hivi namba mpya ikikucheki kwa dada mambo afu namba mpya unaona mara ya kwanza ni ile feelings ya kwanza kwamba ndio imepop kwenye akili. Wewe nafikiria huyo mtu ni nani? Au inabidi tukague profile kwanza.
Yeah.
Jitambulishe kwa sio kufahamu.
Kwa majina naitwa Samchina aka Rapper Girl. Yeah, mimi ni msanii kutoka AfterAllBrand.
Kwa watu ambao watakuwa waliwahi kukuona kabla, ni kwamba ulikuja moja kwa moja AfterAllBrand au kuna mahali uliwahi kuwepo ndo ukaja AfterAllBrand baadaye?
Kuna mahali niliwahi kuwepo.
Nini hakipo sawa yani mpaka sasa hivi tupo huku?
Nilikuwa kwenye kundi la Best Girls lakini mambo yalienda tofauti kidogo. Nikaamua toke zangu kule nje kwenye AfterAllBrand. Yeah.
Nini kilikusukuma sasa? Yaani mpaka ikabidi sasa udondoke sasa. Yaani ni kwamba jamaa alikushawishi au
Yaani kama kuna ushawishi fulani uliofanyika au after kuna bwana
au after kuna bwana
Hamna bwana wangu.
Eh.
Niliamua tu nije kwenye AfterAllBrand.
Uliamua maamuzi yako mwenyewe.
Kulikuwa na ugumu gani mpaka kufikia kudondoka wino na mpaka leo tumekuja kutambulishwa?
Hamna, kwa na ugumu wote ule.
Safi. Mimi ngoja niongee na jamaa.
Unajua kuna ile mtu anaweza kaa yupo sehemu but akatoka sehemu ile pale akaenda sehemu nyingine. Lazima kuwa kuna zile sababu za msingi.
Kuna sababu ya.
Umeona? Kwa sababu kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa sababu. Yaani hata kama mpaka sasa hivi tupo hapa ni kwa sababu.
Ni kwa sababu. Yaani hata kuishi by the way tunaishi kwa sababu.
Hata kuishi by the way tunaishi kwa sababu, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika lazima kuwa kuna sababu ambayo ipo.
Sikupingi.
Kwa hiyo kilichokufanya Rapper Girl so mpaka ukawa umetoka katika kundi lile ambalo ulikuwepo, ile sababu yako ya msingi ilikufanya mpaka umetoka pale ukawa umehamia moja kwa moja mpaka AfterAllBrand. Ni kitu gani?
Ya, kule mambo yalifeli kivile, mabosi walifelisha mambo, ndio maana nikaona kumepoa sana.
Au mabosi walikuwa wazingatie maokoto?
Ya, walikuwa wazingatie maokoto.
Unajua sasa kipengele hicho.
Au zi. Kuna mkataba wote ambao uliufanya pale kwenye kundi ambalo ulotoka pale?
Hamna, hakuna mkataba wote ule.
Mlikuwa mnafanya for fun tu yani.
Yeah.
Okay. Safi. Mimi naomba niongee na Araton kwanza. Wewe ndo nina mashaka na wewe.
Mashaka
Tumemsaini au na yeye pia anafanya kama alivyokuwa anafanya huko alipokuwa?
Hamna, maana unajua after kuna msanii ambao anaishi tu bila mkataba. Nafikiri kwamba kila kitu kipo na hilo ni swala ambalo ni la ofisi huko. Kwa hiyo tusije nikaje nikazungumzia hapa tu.
Kipengele kigumu kwenye mkataba wake ni nini kwanza?
Jamaa kama kuna mambo anafunika funika fulani hivi.
Hamna, mimi
Yaani kama kuna mambo ambayo yapo nyuma na pazia.
Hamna, tushamchukua. Nafikiri kwamba unajua mtu anachukuliwa kutokana na talent yake bro. Yeah, talent yake ambayo ilinifurahisha. Laiti kwamba mabosi wangu mimi wangemteua alafu wangekuwa ni mbovu, mimi nisingekubali kitu cha kwanza. Lakini nilimkubali kutokana na talent yake, mwanamke anavyofanya, anavyorap, nikasema basi hapa kuna Ni rapa.
Na, kumbe ni rapa.
Ni rapa.
Mimi nikajua Rapper Girl kwamba ni jina tu.
Ni jina tu.
Hapana, na rap.
Watu tukafikiri kama anaimba kama Zuchu au vipi?
Hamna, haimbi, huwa anachana. Nikaona michano michano yake pale nikasema basi fresh, huyu ni mtu wa kuongoza tu na anajua jinsi gani atakavyokimbiza kwenda mbali. Nikaamua tu kumchukua. Hivyo yani.
Anyway, so kwa hapa nyumbani kwetu sawa, mziki unaofanyika kwa hapa nyumbani kwetu kuna marapa wengi sana.
Yes.
Kuna baadhi ya marapa ambao wanafanya vizuri tena wa kike. Hivi kilichowashawishi AfterAllBrand mpaka mkama mmedondoka kwa upande wake mkasema kwamba eti huyu hapa subiri tumchukue na tufanye naye kazi, ni kitu gani?
Hapa tumemchukua kwa sababu tuliona kule ambapo alikuwepo pameyumba.
Ni kama anapauka.
Kama anapauka.
Ni muda mwingi afanyi kazi, unaelewa. Ikabidi si tuongee naye na bahati nzuri naye alikuwa yuko free, akatukubalia tu chap, tukaamua moja kwa moja kumchukua. Marapa hapo wengi kwa kweli. Lakini kwa moyo wetu sisi tumedondoka kwake.
Au sio?
Hao wale wengine mliona kama hamwawezi ni?
Kama hamwawezi fulani.
Hamna, tunawaweza. Sema wale watu wengine Hamna, wana management zao.
Ni kama hamuamudu.
Okay.
Kwa kwenda kumchukua inatakiwa uvunje mkataba. Tukaja kuangalia hapa ana mkataba wote afu hana kundi lolote. Ikabidi tumsogeze sogeze kidogo kwenye AfterAllBrand.
Okay. Safi. Kipengele kigumu kwenye mkataba wake ni nini?
Sijui, labda
Ndio inabidi mkataba unasema inabidi uzalie watoto wanne.
Au vipi?
Inabidi uzalie timu watoto wanne.
Hamna bwana.
Au wawili tu.
Hamna bwana. Unajua kwamba masuala ya mapenzi kwenye muziki kwenye kundi letu waga hatuyaruhusu wa mambo. Kama mtakuwa mnapendana pendaneni huko, sio kwenye lebo. Kwa mimi nikijua kwamba watu mnapendana kwenye lebo waga kuna vitu ambavyo natakiwa tuviamue chap chap. Tunaweza tukakufukuza hata kukufukuza.
Umeona?
Kwa sababu unajua hapa ni wa kike. Mwisho wa siku so sisi hatuhitaji lawama. Alafu tukiangalia mila na tamaduni zetu za hapa, mwanamke akiwa anaimba muziki wanamchukulia kama hajatulia.
Hajatulia zile.
Alafu mwisho wa siku tumemkaribisha after, alafu ndo mapenzi yameanza. Wazazi wake watakuja kuniangaliaje mimi au wataangaliaje timu nzima? Inaonekana kwamba AfterAllBrand kuna vijana ambao bado hawajatulia.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa sisi tumlee kama dada yetu.
Sema kwenye Valentine Day, kwa hivyo mlivovaa nilikuwa nafikiria kama Valentine Day mtavaa mmoja avae my king mwingine my queen.
Baadhi ya vitu ambavyo lazima watu wazingatie.
Hamna bana, hamna.
Safi. Dada yetu tumeaminishwa kwamba ni rapa. What if unaweza ukawaaminisha pia watu ambao hawana imani ya moja kwa moja na kipaji chako kwa kufanya chochote labda?
Yeah, naweza kuwaaminisha.
Okay. Hapo ndo nilipokuwa napataka hapo. Twenzetu mama.
Okay, pay attention.
Attention.
Yeah. Mapenzi matamu tamu kinitana kam kam. You my love, nipe vinono vitam tam.
Yani hatari weni asari pigo kali chumbani nomba nikili na jinsi nipo juu ndani ya penzi baby boo we tabibu unaonitibu maradhi asije nisibu ya kama hivyo yani.
Ha, yeah.
Mapenzi matamu tamu yani kama kinta.
Ah, wewe bado utachelewa sana. Sema kama una kitu utafika mbali.
Nilimwambia kabla, nilimwambia Ushi na collab naye brother.
Utafika mbali. Mimi naona kabisa una kitu, utafika mbali. Labda kwa watu ambao watakuwa hawajawahi kukujua kabla au kwamba ndo wamekuona hapa, ni kazi zipi ambazo utakuwa ulizifanya before hujaingia After All Brand? Yaani kwa hilo kundi ambalo ulikuwepo ulikuwa unafanya kazi zipi labda?
Yeah, mimi nilikuwa naimba muziki kama hivi yani. Yeah, nilikuwa na rap. So ziliwahi kupostiwa nyimbo zetu ila hivyo.
Ni kwamba huzikumbuki hata kwa majina labda. Okay.
Hivi mpaka sasa hivi tokea umeanza kufanya muziki wako wa rap, sawa? So mpaka sasa hivi una ngoma gani ambazo, una ngoma ngapi ambazo tayari umeshatengeneza?
Ni ngoma nyingi tu.
Ngoma nyingi katika ule wingi zipo kama ngapi?
Nyingi zipo kama tano hivi.
Kama tano. Umeshaachia ngapi?
Zote tano tuliachia.
Sema kwa mziki wa rap afu mtoto wa kike kufanya ngoma tano so pole pole ujue.
So pole pole, yani kama Rosary.
Unajua rap inahitaji madini. Mimi unajua hapa nisikia mapenzi matamu tamu.
Mapenzi matamu tamu kama
Ya mimi unajua umekariri hiyo. Mimi najua kabisa umekariri. Wewe ulipofika After All Brand ni vitu gani ambavyo wewe binafsi uliwekea kwamba okay, sikia, ili tuishi kwa amani sitaki hichi, sitaki hichi, sitaki
hichi, sitaki hichi.
Tofauti na wewe asikutake. Ni nini kingine?
Tujakutana bado ili tuambizane mambo kama na hayo, so bado mgeni mgeni nini? Ya sijazoea mazingira.
Hivi ukipewa nafasi kama hiyo hapo,
Itabidi wasiwe na nini yani?
Utabidi au utasema kitu gani ukipewa nafasi kama hiyo hapo?
Nitawachana, nitamwambia sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki kama hivyo yani.
Tofauti na hiyo wasikutake nini?
Wasikutake au
wasiwe wanakupigia simu usiku nini?
Kuna mengine tunajua kila mtu na hali yake. Yeah, nitamwambia hivi kuna hali ambazo mimi sipendagi. Yeah. Kamaliza beef beef nini sitakagi.
Okay.
Hivi kuanzia saa 12 mpaka sasa hivi kwenye timu ya After All Brand ni mtu gani wa kwanza alokupigia simu?
Unajua ni Araton. Mimi yani hapo huna cha
Alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Tokeo umesainisha mkataba After All Brand, ni mtu wa kwanza kupigia simu kuanzia saa 12 mpaka sasa hivi kutoka katika timu ya After All Brand.
Mimi siwezi nikajua kwa maana simu yangu ilizima jana usiku.
Ilizima jana usiku.
Yeah.
Kwa hiyo mlikutana vipi na Aratoni mpaka mkamedondoka hapa?
Alimpigia dadangu simu tukutane. Tulikuwa tumekutana tukafika hapa.
Au ndo mambo ya kupitiana tu, mmepitiana tu.
Au mmepitiana tu.
Hamna.
Pitia tu.
Pitie hapa au vipi?
Sasa mimi nitampitiaje? Huenda nikamkuta au nisipomkuta.
Au simkute. Okay, safi. Masharti yako ni yapi sasa? Hujatupa masharti dada.
Masharti ya
tangu umeingia After All Brand, ya nini masharti gani ambayo itabidi wawekee hawa vijana?
So inabidi kwanza nikutane naye wote ndio niwekee masharti.
Ndio.
Aha, kama hivyo yani.
Yaani hapo picha linaanza kwamba yani sitaki collab za ghafla mjue.
Kabla mjatoa collab mnatakiwa kunijua.
Yaani mnatakiwa mnijuze. Aha, tunagombana.
Ya, hiyo ni kweli. So collab si inabidi kwanza umshirikishe mtu.
Okay.
Yeah. Naambia jamani kuna collab, kuna mtu fulani anataka collab na wewe, so unamkurupusha tu. Nenda ukaimbe sijui hivi na hivi, tushapatana naye, amna, sio vizuri. Sawa, unaweza kanikurupusha hivi, mimi sipo tayari.
Hapo tayari.
Yeah.
Safi. Araton.
Oi, sawa.
Mimi ngoja tumalizane kwanza na hili hapa. Tuliona post by the way kwamba iliwekwa tu status WhatsApp kwamba yo msanii mpya huyo hapo. Kwa nini hatukufikiria labda kufanya kitu fulani hivi kama kapati kwamba ndo tutambulishe kwamba oya sikia, inabidi tuondoke na huyo hapa.
Yaani kama party kwa ajili ya kumtambulisha msanii. Hivyo yani.
Nafikiri kwamba hilo swala lipo na alipostiwa, aliyemposti alikuwepo ni bosi Juma Mboto. Ikabidi akapiga exclusive na Chance. Nafikiri kwamba hajatambulishwa rasmi.
Unaelewa? Na kutambulisha kwake rasmi hajaachia kazi yoyote kwenye After All Brand. Na kabla ya kuachia kazi kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvifanye. Nafikiri kwamba tutawasiliana na nyinyi watu wa media, nafikiri mtakuwepo.
Kwa hapo tutarejea zile party baada ya party.
Yes.
Au sio?
Ili mradi
Hicho kitu kinaandaliwa, brother.
Okay. Safi.
Hivi mlitumia ugumu gani mpaka mkaa mmempata? Ugumu ambao mliupitia, kwa sababu huwezi ukamjuza mtu kitu na hapo moja kwa moja kama.
Ni kweli.
Kwa kuna ugumu lazima mliupitia hapo. Hivi ni ugumu gani ambao mliupitia mpaka mkampata Rapper Girl?
Kumpata dada yetu hapa kulitupa changamoto kwa sababu unajua kundi After All Brand ni wote ni wa kiume. Alafu ndo wa kike Hicho kitu kidogo kilikuwa kinampatia wasiwasi, unaelewa.
peke yake alafu.
Lakini ni jambo ambalo tukabidi tukamuelewesha, unajua huu hapa ni muziki. Na muziki popote unaishi yani.
Ya kweli.
Inabidi tukamuelewesha mazingira na nini, wewe ni kama dada yetu na usitufikirie vibaya hivyo hivyo, hapana. Njoo tufanye kazi. Maana pale kila mmoja anapata mpunga wake. Unaelewa?
Au ndio ile mnaambia hatuna nia mbaya na wewe. Hatuna nia mbaya.
Hatuna nia mbaya na wewe.
Hamna.
Rapper Girl.
Yes.
Hivi ukipewa nafasi Rapper Girl kwamba mtu wa kwanza ambao ufanye naye collab pale After All Brand utamtunuku nani?
Yeyote atakayejitokeza mimi napita naye.
Inabidi uchague sasa.
Wa kwanza? Wote ule tu. Akiwa brother hapa sawa, akiwa brother Wizi sawa, akiwa Just Dayo sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa, mi na kitu kimoja ambacho natamani nikijue kutoka kwako Araton, kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi sana. Mlionekana mahali hampo sawa na ndugu yangu yule pale.
Nani?
Mganga yule.
Nani mganga?
Ile ilikuwa ni nini kwanza?
Nani mganga nani?
Wizgenge kaka.
Wizgenge?
Eh.
Hamna bwana, nafikiri kwamba tuliongeaga na Baza Ushe siku ile.
Au sio?
Nafikiri kila kitu
Kidesign kuna mtu ananiambia, yani Araton kiukweli mimi sijamuelewa.
Kidesign, yani kama anakuja na njia za ndoige, yani kama anajikunja kunja.
Kuna jamaa mimi aliwahi kuniambia Araton mimi sijamuelewa. Yani hapa sijaelewa kabisa. Hapo alikuwa wa kike, amini kwamba. Yani sijamuelewa.
Alikuwa ni nani?
Kuna mtu tu. Mmoja kati ya mashabiki zako wakubwa by the way.
Unajua kitu kimoja, Wizgenge ni ndugu yangu bro. Yeah, mimi ni ndugu yake. Si ni familia unaelewa, na hakuna jambo lolote mbaya mimi na yeye. Tunaishi vizuri na kila kitu kinaenda sawa yani. Na soon tu tutakuja kuja kuwaonesha watu kwamba kuna kitu ambacho tulikuwa tunakiandaa kikali.
Sasa kunaambia kwamba ile pale ilikuwa ni kiki.
Mimi sikuambia kama ni kiki wala nini.
Okay.
Kwa attention, kuna kazi tunakuja kuachia.
Kwa ile pale ilitengenezwa kitaalamu ni kwa ajili ya kupush jambo fulani au vipi?
Umeona sasa nilichokuwa nakwambia. Mimi si nilikuwa nakwambia ukawa unanibishia. Unajua kwa atakaye kuwa ametuona hapa kwamba tumekuja kutambulisha msanii and then akamwona Araton peke yake, anaweza akaiconnect moja kwa moja na kile alichokuwa amekiona akahisi kwamba hapa kati kutakuwa kuna kitu hakipo sawa. Ndio maana Araton amekuja mwenyewe.
Hapana. Wizi ipo kwenye mambo mengine. Na ndio maana tukitoka hapa sisi ni moja kwa moja tunaelekea After All Brand. Maana kuna vitu ambavyo tunaviandaa. Ikabidi kwamba wale waende na sisi tuje huku.
Na yeye mje ku clear.
By the way, so Aratoni, tukiangalia katika timu nzima ya After All Brand, sawa? Wiz Gang ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba nyimbo ambazo tukana watu, si matusi mengi sana. Okay, sasa hivi mmemsajili msanii wa kike na mmemwingiza kwenye timu ya After All Brand, sawa? Mtawezaje kumudu kwamba ile hali ili mradi au anajihisi kwamba hayupo katika yale maadili ambayo sio mazuri?
Ni kitu kimoja ambacho labda naweza nikakwambia, nafikiri kwamba mimi mwenyewe waga simbagi nyimbo kama zile. Nafikiri ushafuatilia nyimbo zangu baadhi na ukakuta sifanyi mambo ya namna ile. Unajua kila msanii ana malengo yake blaza.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi siwezi nikaja tu nikakwambia bwana Wizi fanya hivi, fanya hivi, na wakati wewe ya fikra zako na akili zako zimekutuma ufanye ile jambo. Unaelewa blaza? Kwa hiyo sisi tunamwacha jinsi alivyo afanye muziki wake. Na kikubwa kwamba kila mmoja anapambana kwa nafasi yake. Yeah.
Alifanya ngoma peke yake by the way. Alikutana na Eladi, walikuwa studio, akawa na rekodi. Hakuna aliye mention kwamba ile nyimbo inaenda moja kwa moja After All Brand. Ile nyimbo alitaja kwamba ni nyimbo yake. Hii imekaa vipi?
Unajua kwamba msanii anaweza kamisi kufanya jambo, unaelewa? Na alipewa pesa akaenda kufanya nyimbo yake. Mimi nilikuwa ninaumwa. Kama wiki mbili hivi sitoki nyumbani. Kwa hiyo tuliwasiliana, nikamwambia fresh, kazi njema nakutakia. Akaenda kufanya nyimbo yake. Nilisikia na nikasema basi poa, ni kali.
Ni kali.
Kwa unavyomjua akifanya ngoma peke yake, hukuhofia kama na wewe unaweza kuwa umetajwa hapo ndani?
Hakutajwa haina shida, unaelewa? Haina shida.
Kwa sababu anatuambia kwamba ile pale alitaja masnitch watupu. Hukuhofia labda anaweza kuwa msnitch na mimi?
Sasa mimi ni snitch yake kivipi?
Wewe bali.
Mimi sio snitch yake. Kwa hiyo alifanya nyimbo mimi nikasikia fresh, sio mbaya. Na ila inatakiwa msanii tu tunabadilika. Tunafanya mziki tofauti tofauti. So mziki kila day tunachamba watu, tunatukana watu, inakuwa so fresh. Alafu hujui kabla wewe mziki kuna maisha mengine, unaelewa? Kwa hiyo kitu kama hicho waga mimi si support sana masuala ya kutukana watu.
Okay.
Maana kuna wasanii wanafanya mziki, maana kina Avril walikuwa wanafanya mziki hawajatukana na wanaenda mbele.
Na wanaondoka.
Kina Dogo Fight walikuwa wanafanya na wanaenda mbele bro. Kina Blaza Kiboy wanafanya mziki na wanaenda mbele. Kwa hiyo ni yeye tu jinsi gani hapo amejiundia ile hali. Lakini ni ndugu yangu, mambo mengi tunafanya tena makubwa.
Safi. Dada yetu ndio yupo kwenye timu moja kwa moja. Tunaanza na nini? Tunaanza na single, tunaanza na EP au album?
Amna, kuna kazi ambazo anazipika. Nafikiri kwamba soon tutakuja tukuachia.
Bado ziko kwenye kikaango.
Bado anapika pika nini? Na mimi kwamba kila kitu kitakuwa kipo.
Atapewa nafasi ya kufanya kama solo artist au bado atakuwa ni kila nyimbo inayofanyika inabidi iwe kwenye kundi?
Hapana. Kwa sababu hivi After All Brand tunakuja na mfumo mwingine. Mwaka ulivyoanza inatakiwa tufanye vitu vingine. Unaelewa? Kuna mtu ambaye anaweza katakiwa kufanya nyimbo yake peke yake.
Okay.
Na tukafanya after mzima. Kwa hiyo yeye ajiandae tu. Ni jinsi gani atakuwa na kupiga watu kutokana na mashairi yake na melodi zake. Kwa hiyo kuna nyimbo zake atazifanya peke yake.
Okay, hiyo ni exclusive sasa.
Bila mtu mwingine.
Okay.
Yaani peke yake.
Peke yake. Na ikihitaji kwamba tufanye collab mimi naye tutafanya. Ikiwa collab anatakiwa afanye na Wiz Gang anafanya. Sisi tuko pale kupromote. Unaelewa? Na kutaka aende mbele, yes. Vitu kama
mlivyokuwa na idea ya kupata msanii wa kike, mlikuwa mnataka tu mwanamuziki atakayekuwa anaimba au na mtunzi pia moja kwa moja?
Unajua kwamba ukimchukua msanii kwenye lebo inatakiwa kwanza awe ni mwandishi.
Okay.
Kwa sababu ikafika stage amepewa collab, mimi sipo, Wiz hayupo, Just Kidaya hayupo, atakayemchorea ni nani? Inatakiwa kwanza mwenyewe mwandishi lazima.
Kwa hiyo Rapper Girl ni mwandishi.
Ni mwandishi anajitahidi.
Okay.
Hebu twende kwako Rapper Girl. Hivi katika uandishi wako wote ambao unaufanya katika nyimbo zako zote, kabla hujaanza kuandika ni vitu gani ambavyo kwanza unazingatia?
Nazingatia kwanza yani zile fujo fujo nini, unajua kwenye fujo fujo mtu anaweza kuweza kitu. Yeah.
Kwanza unapata nafasi utulie.
Unapata nafasi unatulia, afu unakuwa unatunga nyimbo zako.
So ile kwamba inabidi uwe na kamubaba
mahali. Kamubaba kwanza pembeni pale.
Hamna. Hamna, sio hivyo.
Okay, by the way, so umeingia After All Brand na tayari umeshasainishwa mkataba mpaka sasa hivi. Hivi unahisi kwamba ni kitu gani kitakachokupa ugumu pale After All Brand?
Sijui. Yaani hapo mpaka nikae nao sana, nikae sana ndio nitajua ugumu gani upo.
Kwamba ni ugumu gani.
Yeah.
Au sio?
Safi. Kwa marapa ili nitakaga nimuulize rapa yoyote ambaye nataka nitengenezee A list yake ya watu ambao wanafanya vizuri, nitakutajia kitengo alafu wewe utanipangia kwamba nani ni bora kwenye hiyo level. Uko tayari?
Kwa wale ambao wanaohisi kwamba ni sahihi kwa upande wako.
Yeah, nipo tayari.
Nataka uniambie msanii wa hapa ambaye ana vocal kali kuliko wote ambao unamjua wewe.
Msanii wa hapa.
Upande wa melody sasa.
Da, Emoda.
Nani? Mmoja tu.
Yellow B.
Yellow?
Yeah.
Huyo ni Yellow. Emoda papa. Kwa maperformer performer wale kwenye jukwaa waga wana kill sana, yani akikaa stage anaondokaga.
Yaani yupo stage anajua sana kuimiliki stage yani.
Hao. Mi yani hapo tu ni mtewe tu Emoda. Ni mtewe Emoda tu.
Emoda tu.
Yeah. Maana ndo anajua nini maana.
Hujaanza kuhisi chochote hapa.
Hivi why Emoda?
Hujaanza kuhisi chochote tu.
Why Emoda? Yani kwa nini Emoda?
Yeah.
Best rapper Emoda. Performance wanaomjua kumiliki stage Emoda. Why Emoda?
Yani hapo Emoda ni msanii ambaye yani anajua jinsi gani ya Kumiliki stage. So kuna wengine utakuta yupo yupo tu hajielewi. Lakini yeye anapendaga jinsi anavyokuaga yani.
Okay. Upande wa waandishi pia, mwandishi bora.
Mwandishi wa kuchora zile nyimbo ile mistari ile.
Mwandishi Nimkubali brother hapa.
Okay, Araton.
Araton. Eh bana, hizi vigo.
Nafasi mwishoni kweli. Best group ya muziki wa hapa, best group, group bora kwako.
Group bora kwangu. Sipendelei. Da, Kirui.
Kirui imekuwa group bora kwako. Kwa nini hujaenda Kirui sasa? Kaka, mbona ukasiriki?
Hamna.
Basi bana.
Yaani mtu upo ndani mwako lakini unaulizwa hivi kitu kizuri ni kipi, unasema cha jirani yangu.
Yes.
By the way, inamata kwa sababu ni mtazamo wake.
Ni kitu ambacho kinawezekana. Unajua kwamba tusiwe wa binafsi, unaelewa. Ukiona kama kuna kundi inafanya vizuri pia inatakiwa
Inabidi kuimention. Yeah. Okay. Sawa.
Tusiwe na ule umimi.
Mwanamuziki bora wa kike.
Mwanamuziki bora wa kike, mi ni mtape tu Feti.
Feti.
Yeah.
Feti.
Ndio anafanya vizuri hapa.
Ni rapa mwenzio by the way.
Yeah.
Kuna magrupu ya wanawake, yani group ni la kike tu. Lipi ambalo lina nafasi kwako kwenye magrupu ya wanawake ambayo ina wanawake watupu?
Mi group ambayo nafahamu tu ambayo trend sana hapa, group ya kina Feti.
Baba jamani.
Ndio maana nalifahamu. So wengine siyajui.
Okay.
Yeah.
Safi. Kuna magrupu ya WhatsApp pia ambao wanajitoa kusaidia watu misaada hii na nini. Ipi ni best kwako?
Ya wanawake.
Inaweza kuwa wanawake, inaweza kuwa wanaume, ili mradi ni ambao wanajiconnect na watu.
Da, kuna group moja hivi, sijui Brother Shell alikuwemo.
Watoto wakubwa.
Watoto wakubwa. Watoto wakubwa.
Watoto wakubwa.
Wanadondoka au unasemaje?
Ni sawa. Ni sawa, nilikomba tiketi.
Kumbe kuna baadhi ya watu wanatuangalia kile
Umeona, mimi nilikwambia kaka, ukawa unanibishia.
Kitu afu sometimes mjui kwamba kile unachokifanya kumbe kuna watu wanakuangalia katika kile ambacho unachokifanya. Big up sana Rapper Girl.
Yeah, Rapper Girl anaona, Rapper Girl anaona. Kwenye kumalizia malizia, video director bora kwa hapa.
Director bora kwa hapa, Tolo Pro.
Tolo.
Yeah.
By the way, Tolo anatajwa na watu
Ana maunyama sana.
Tolo anafanya anatajwa na watu.
Director wanaotisha sana.
Yeah.
Vifaa vipya anytime.
Yes, anajaribu kupanua mawazo.
Yeah.
Anapanua ili kuchomeka vitu vipya.
Yes.
Yes. Kwenye hii ni fasi moja tu ya upendeleo. Sijui nitaje. Kumekuwa na baadhi ya TV online hizi. Nataka moja bora kwako.
TV bora.
Feel free.
Sichukie.
Yaani kuwa na amani. Kuwa na amani mama.
Sikia amani.
Yeah.
Mimi naona Alexandra.
Alexandra TV, wapi makofi Alexandra? Asante. Kwenye kumalizia malizia sasa hizi story, maisha yako sasa rasmi, unakwenda kuanza maisha rasmi ukiwa After All Brand. What next? Tunatarajia nini sasa kutoka kwako?
Yeah, watarajie vitu vizuri kutoka kwangu. Yaani wakae makini tu. Hivi soon watu wana vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Safi. Tunaendaje kuanza maisha sasa hapo kati? Tutakuwa tutarajie back to back, yani kila wiki tupate ngoma, kila wiki ngoma au kila mwezi?
Au itakuwa kila baada ya mwezi ndio
Au kila baada ya siku tatu?
Hamna.
Au ni kama dozi asubuhi, mchana, jioni?
Hamna.
Ni kama dozi hapa.
Inabidi tunaenda kwanza kwa taratibu. Unajua tukiposti tuna promote ili itoke, tunaandaa nyingine.
Kwa hapo ni utaratibu wa kiofisi sasa.
Yeah, tusikurupuke. Okay. Tunatoa ile nyingine kesho, hamna, mashabiki watatuchukulia kama tupo sawa.
Safi. Araton.
Yes.
Tumeanza mwaka kaka.
Ndio.
Tunaondokaje?
God ana bless na mimi. Vitu vinakuja, yes.
Okay.
Yeah.
Safi. Mimi ngoja niwaambie wanangu hichi kitu alafu tuondoke sasa. Bila connection hatutoboi. Ngoja niwaambie kitu kimoja kwamba mimi ni kuconnect na bosi wangu Kashindi Taxi Service, ambayo hii ni kampuni ambayo sasa hivi huu ni msimu wa taxi.
Kwa wale wanangu ambao tunahitaji masuala ya taxi na nini, ukiwa tayari ushapata W2 kuanzia tarehe 29, dondoka zilipo ofisi za K.T.S, uone namna gani vipi ambavyo tunarudishiwa hela ambayo tumewekeza kwenye serikali na nini. Si unajua zile kuna namba ambayo iko hapo down nini, chukua, piga simu ziite vipi ama nini.
Maokoto yako yote yanarudi
Sasa ikiwa bado hujapata W2 pia ya mwaka wa 2022, pia unaweza ukamcheki bosi akakusaidia namna gani vipi inakusogelea na vitu kaa hizo. Naitwa official Roycan _255 Aratoni.
Oza.
Chochote cha kumalizia?
Mi ambacho naweza nikamwambia mashabiki mzidi kunifuatilia pamoja na after nzima nini pamoja na Kasaco TV ambayo ina support vipaji vya hapa nyumbani kwetu. Bila wenyewe hatutoboe mzee.
Hatutoboe na toboe kwenda wapi kaka?
Bila connection hatutoboe.
Yes. Mi napenda sana Kasaco bro.
Asante sana.
Pamoja Ushigenge nini mtu mbali na kukubali bro.
Au Big up Ambassador of the ghetto.
Badman, ambassador of the ghetto. Sema ndo Mr. Timberland ujue. Awali waje kwambia.
Siku hizi na mfumo wake tu kwamba mtu anatakiwa uzingatie miguu.
Wewe jamaa. Watu wanazingatia sana mguu.
Uwe na mguu fulani mzito.
Kitu kizito mguu.
Mguu na madini.
Nakubali.
Dada yetu hapa. Chochote cha kumalizia?
Nitakumalizia, naomba tu washabiki wazidi kutufuatilia kazi zetu hapa kambini. Ya, wazidi kutusupport pia, wazidi kufuatilia Kasaco TV. Ya.
Asante.
Na kundi letu la After All Brands.
Asante.
Ya.
Hilo ni jambo pia. Mi nikukumbushe tu pia kwamba tuna wanaitu ambao wametajwa kwenye baadhi ya vipengele vya Record Award. Kwa hivyo endapo utakuwa una uhitaji wa kumpigia mtu yeyote kura, dondoka kwenye description hapo. Kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye vinyang'anyiro ambavyo inabidi upige kura hapo kati. Tumepeleka watu wetu watatu, yupo Kabaisa pale, yupo Eladi pia yuko pale, alafu tuna mwanetu ambaye kutoka The White Classic Mr. T yuko hapo. Kwa hivyo jaribu kuangalia namna gani vipi, kama huna imani nao basi jaribu kufuatilia kazi zao, afu na kuamini tu one day yes utanishukuru.
Alafu ndio utajua kwamba anachokifanya.
Umeona balaa hilo? Aratoni wewe haupo kwenye hivi vinyang'anyiro vilivyopo?
Hamna miss, nahisi kwamba sijavifuatilia sana maana kuna vitu vingine ambavyo wanavifanya ambavyo havipo sawa kwa upande wangu.
Nimemwona Wizgenge pale.
Kwa kuna unajua kwamba kura za hapa nyumbani kwetu mimi waga sizielewi.
Sio za haki ni.
Sio za haki. Mimi nawachana bro. Sio za haki kwa sababu unakuja kujikuta kwamba kuna mtu anaweza akajipangia yeye kama yeye, unaelewa. Kwa kila sehemu yupo. Nakuja tukaangalia kwamba hajafanya vizuri. Tukisema kwamba tuache tuangalie tu mwaka jana hapa. Tuje tuchukue chorus killer ambazo alifanya nyimbo ambazo alishika chorus kwenye nyimbo ambazo ziliiti. Tony hawezi kaniacha.
Okay. By the way ni chorus killer mmoja mkali sana.
Unaelewa?
Yani unajua zile.
Hawajaweka kile kipengele pale. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wameviweka ambavyo havija make sense kwa upande wangu.
Pengine natokana na bajeti kaka, kusema chorus killer naye awekwe hapo, kuna watu itabidi watolewe yani.
Baadhi ya watu lazima wa left ya.
Kwa nini wakimbie nini sasa?
By the way, mi chorus killer mimi ukitaka nikutajie ma chorus killer nitamtaja Araton peke yake.
Hivyo.
Sasa hapo kwenye kipengele kuwa peke yako kweli una enjoy? Au inabidi kuwe kuna kaushindani?
Vile vile takiwa
Yani siku zote yani lazima kuwa kuna mshindani pale.
Yes.
Sababu chorus killer huwezi kuwekwa mwenyewe.
Ni kweli.
Ukiwekwa mwenyewe ina maana tayari ndio ishapitishwa.
Yeah, tayari ishapita.
Huwezi ukajua, huwezi ukaelewa kwa nini au kwa sababu gani. Kwa mpaka sasa hivi labda wenyewe tayari washakupitishaga kitambo na wanakupitishaga anytime. Wanajua kwamba chorus killer wa kila mwaka ni nani? Araton on this one. Kwa hiyo hawawezi wakakuweka katika vipengele.
Haya, tunakuja kuangalia.
Mpinzani.
Nakubali. Unakuja kuangalia kwa haraka haraka. Nafikiri kwamba mwaka jana after ilifanya vizuri. Maana tukija kuangalia Kirui na True Music zilikuwa zimepotea bro.
Alikuwa hawasikiki by the way.
Unaelewa?
Yeah.
After imefanya vizuri.
Alikuja kusikika mwishoni sana.
Yes. Alafu mwisho wa siku anakuja kuangalia kwamba after kwenye vile vipengele havipo. Ni vile ambavyo vinanichanganya ndio maana
Hainogi.
Ndio maana sometimes sitaki kujiweka sana katika
sipendi kuvifuatilia, unaelewa?
Okay.
mambo kama haya.
Sasa Ushi, una chochote labda tuondoke?
Ya, ni kwamba nimeenjoy sana, nimefurahi sana, nimekutana na wanangu watu habari, alafu leo nimekuja kumuona yani pisi mmoja mbebes mmoja mkali sana.
Kama moment fulani hivi. Pisi Au nataka kuomba namba nini?
Au sio? Ah, nasema nimeenjoy sana ila nikukumbushe kitu kimoja tu, connect na bosi wangu ambaye ni Kashindi Chile Sangani, yupo Marekani, Baba Feza au sio?
Baba Feza huyo.
Yupo na kampuni ya K.T.S, ili mradi ukitaka kupata kila kitu ambacho unachokitaka katika mwaka huu hapa ambao tunakwenda kuanza, ambao sio kingine ni tax service, au sio?
Umeona?
Ukishapata waitu yako, check number chini hapo, alafu fanya kama unampigia Simu ziite sana.
simu ziite sasa.
Kwa wale ambao wanahitaji mkopo pia anafanya huduma kama hizo hapo.
Umeona balaa hiyo?
Vitu kama hivyo.
Sasa si wanakuita Ushe?
Gang kama gang.
Mimi naitwa official Roycan _255. Yo, the Don.
Thanks for your time, big brother. Tuna sign out kama hivi, tukutane next time. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.